MIRAJI, tukaiona mechi imeanza, MAX NZENGELI akawa habari ya mjini pamoja na Skudu.
Ndio.
Hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kweli sasa hivi.
Ndio.
MAX NZENGELI. Wengi wanakuambia kwamba huyu ndio MVP wa ligi ya NBC msimu ujao. Alichokifanya jana. Ndugu yangu. Anakwambia ana balaa huyu bwana.
Anajua. Anajua. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wala hawahitaji muda mrefu kukupa kitu. Si ndio eh? Wanakupa kwa muda mfupi tu. Kitu alichokionyesha jana Max, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye ana vitu vikubwa sana. Kama ataendelea kupewa muda wa kucheza pale Yanga, basi kuna vingi sana tutamuona kwa Max. Hata mimi kwenye upande wangu mimi namtabiria kama hatakuwa atakaa mbali na majeraha, basi namtabiria kuna makubwa atakuja kufanya. Ni mchezaji mzuri sana na namuona anacheza namba tofauti kwa sababu alikuwa anaenda pembeni, anaenda pembeni, anaenda kati, si ndio? Alafu anacheza kwenye ubora mkubwa sana. Katika mechi ya jana mimi ukinitajia man of the match mi Max, unashansoma. Ukiniuliza namba 2 nampa Mkude. Ukiniuliza namba 3 Kennedy Musonda. Ukiniuliza namba 4 kipenzi cha mashabiki Skudu. Kipenzi cha mashabiki. Yaani hata kifanya baya kwetu si zuri tu.
Mbona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba yule Skudu yule amekuja tu kuonyesha show za mapiano lakini uwanjani hamna kitu.
Skudu kwa jana hakucheza vibaya sana. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ila nimekuja kumuona ana staili ya mashabiki sana.
Kama Morrison.
Awe Morrison ni sali nyingine.
Au Morrison cha mtoto. Ndugu yangu alipiga ile moja kama onyesho hivi. Watu
Yule kazidi. Morrison ni sali nyingine. Morrison. Morrison angejitambua hakuna winga kumfananisha ndani ya nchi hii. Ila anashindwa tu kujitambua na mpira unahitaji ujitambue. Ila Skudu anajitambua, ila mashabiki ndo kitu ambacho wanakihitaji Skudu yeye alete tu burudani. Kwa hiyo kama kwa burudani, burudani anazo. Ila apambane kwa sababu katika sehemu anazocheza naona kuna watu Yanga sasa hivi wapo vizuri, maana yake mmoja wapo kama Max, umemwona kabisa Morocco alianzia nje. Maana yake apambane ile namba yake, apambane sana, apambane sana. Wapo akina Faridi Musa wanatoka pembeni kule. Kwa hiyo apambane, apambane sana, kama siku labda Aziz Ki anatupiwa ndani. Umeona? Maana yake Max atachukua ubavu mmoja, kwa hiyo unakuta watu kama wanne wanagombania namba hii, wakina Mkane wale sio wakina wote wanagombania namba hii, namba moja. Na mtu mwingine jana alinifurahisha Kibabage jana kanifurahisha sana. Katoa salamu mtu kwa mtu ambaye anagombaniana naye namba, kaanza vizuri dogo. Kama atajifunza kwa Shomari Kibwana na Dickson Job, dogo namuona mbali sana, kwa sababu unapocheza kwenye timu kubwa kama ile na mashabiki wengi ndani ya nchi hii, kwa sababu ukisema ndani ya nchi hii timu kubwa ni mbili, ni Simba na Yanga. Ukijitambua, si ndio? Unakuja mwepesi, unaondoka mzito na utawasumbua sana viongozi.
Mechi ya kirafiki moja, Nzengeli Max kapewa. Wengi wengi wanakuambia pengine huu ndio MVP wa msimu ujao. Bwana nao umesajili pale. Watu wanapa MVP mapema kwenye mechi ya kirafiki ya kujipima uwezo, mchezaji wa mtani wako. Ukijiangalia na wewe hapo kwako kule. Nani ambao unadhania dhania? Maana Max mechi moja tukashaambia huyu ndio MVP bwana. Hamna mwingine msimu ujao.
Unajua ligi ya Tanzania ina changamoto kubwa sana na mashindano ya kimataifa. Changamoto inakuja kwenye upande wa viwanja vyetu. Si ndio? Pale kacheza Taifa, si ndio? Subiri tumuone Mkwakwani, tumuone Mbeya. Alafu tutarudi kwa Max. Sijui unanielewa? Tukisharudi kwa Max katika hivyo viwanja kitupa kitu kikubwa, basi tutaendelea kumtabiria mazuri. Lakini kwa Mkapa pale kwa jana kacheza vizuri, lakini mimi kuthibitisha ndo mchezaji bora wa msimu unaokuja, bado subiri kwanza tumpeleke Mkwakwani, tumpeleke Mbeya City, tumpeleke Mwanza. Sijui unanielewa? Akishakutana na hizo changamoto, alafu akitupa kitu kama alichotupa jana, tutaendelea kumzungumzia vizuri Max.
Wanakuambia Mbappe.
Sawa, ni Mbappe, wala tukatae. Wachezaji kibao hapa shapewa majina makubwa. Sijui unanielewa? Wakina Otara walipewa majina makubwa hapa. Wakina Agban walipewa majina makubwa hapa. Wakina Oko walipewa majina makubwa hapa. Wako wapi? Wakina Augustine Okra, profile inaruhusu, uzoefu unaruhusu, wako wapi? Kwa hiyo tusubiri. Sijui unanielewa? Mchezo mmoja akatupa kitu kikubwa. Ligi yetu ina viwanja vingi vibovu, ina changamoto nyingi. Akiweza kuzihimili, basi waliomtabiria wanaweza kumtabiria vizuri.
Waliomtabiria wanaweza kumtabiria.
Mimi kwa hilo wala sibishi, lakini tusubiri.
Kwa Yanga ile ambayo imecheza na Kaizer Chiefs kuna kitu ambacho unakiona kwa Yanga hii labda kufanya makubwa kwenye msimu ujao.
Unajua siku zote hizi mechi za bonanza hizi, si ndio? Hizi mechi za bonanza hizi usizipe sana kipaumbele, si ndio? Usizipe sana kipaumbele. Kikubwa tusubiri ngao ya hisani kwenye userious, si ndio? Alafu tutaiongelea vizuri Yanga.
Tusubiri kwenye ngao ya hisani, tutaiongelea vizuri Yanga. MIRAJI, neno lako la mwisho kwa stori zote ambazo tumeizungumza hapa kuelekea katika mechi za ngao ya jamii, lakini pia kuanza kwa ligi mpya, kwa ligi kuu msimu ujao, maana siku zimesonga na hizo zinakaribia. Ngao ya hisani watu wanaelekea kule Mkwakwani Tanga, baada ya hapo tunarudi kuendelea na ligi. Kipi unaweza kukizungumza kuelekea katika msimu mpya?
Mimi kwenye msimu mpya naomba yani siku zote marefa wawe fair, bodi ya ligi ratiba yao wapange vizuri, isiwe tena katika mvungujani, yani timu hii mara inataka kucheza kesho, mechi inasogezwa mbele, yani ratiba iendane vizuri na ratiba za kafu, ziendane vizuri na mashindano ya kimataifa, ziendane vizuri, tufuate kabisa ratiba mzuri, viporo visiwe vingi, mechi zichezwe kwa wakati, si unajua eh? Na marefa vile vile tusiwazungumzie tena katika msimu unaokuja, tuzungumzie tu katika engo nyingine. Umeona, wao tuwape kipaumbele, kama matatizo wawe nao machache sana, yasipitilize, kwa sababu Azam naona kasajili vizuri, Singida kasajili vizuri, Yanga kasajili vizuri, Simba kasajili vizuri, si ndio? Sasa hapa mzee wangu, kama marefa nao hawatokuwa na utulivu mzuri, kuna vingi sana msimu huu tutazungumzia kuhusu marefa. Sasa inapopotea amani inakuwa tena sio amani, sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza hilo tukio la kwanza, watu wameenda uwanjani salama, wamerudi nyumbani salama. Kitu cha pili, jinsi walivyokuwa wanatambulisha wachezaji, jinsi walivyokuwa wanazunguruka kwenye kile kidude kile. Nimependa sana ule ubunifu. Alifanya ule ubunifu, anatakiwa apewe maua yake.
So, unatamani hata Simba watumie hivi. Wachukue kutoka kwa mtani. Sasa zaidi
Sisi naweza tukaja na ubunifu mwingine ikawa zaidi ya ule. Si unanielewa? Simba si unajua mzee wangu. Sisi unatujua. Si unatujua mzee wangu. Tulia. Tulia. Ile kilichofanyika kwa jana nakwambia mimi nimekipenda. Lakini ukija kuangalia na kitu kingine nilichokipenda, kwenda kuwapa support wasanii wetu wa ndani. Nimekipenda sana kwa sababu kitu kama kile kimeonyeshwa na DStv ujue. DStv unaijua ni dunia mzima. Kwa hiyo watu wanaangalia, yule ndo Jux. Umeona kama mtu yupo zako state unamuona Jux unamkumbusha mwenzako, bwana umemwona yule? Yule kwetu bwana ana renki fulani. Unamtajia mwenzako wa Marekani, yani kama uko Marekani kama msanii fulani ndio level yake. Nimependa sana kile kitu. Wasanii wa ndani kuwapa kipaumbele sana wasingeli sio nini, nimependa sana kwa sababu DStv nao mchezo waliurusha, kwa hiyo dunia imeona kile kitu. Nimependa wasanii wa ndani wamejiuza, wameonekana, iko kitu kingine wamenifurahisha sana. Vingi sana msimu huu tutazungumzia kuhusu marefa.
Kuna vingi sana msimu huu tutavizungumzia kuhusiana na marefa, maneno ya MIRAJI, shabiki wa Simba lialia wa damu kwelikweli. Kwa stori zote ambazo tumezungumza, usisite kuacha komenti yako hapo. Umepokea jambo gani kutoka kwa MIRAJI? Tuweze kwenda sawa zaidi. Asante bro, shukran.
Poa poa ndugu zangu. Pamoja.